Iliyopita waliahidi wengi hapa, hamkumbuki nyinyi. Babu Ali akatuambia mpaka tutakwenda Dubai. Au umesahau? Ah jamani, hii ndo Dubai. Njia zote hazipitiki. Afya mmesema wenyewe hali mbaya. Maana kuna tofauti kuona vituo vya afya na kuona mabanda yanayoitwa nini? Vituo vya afya. Maana hospitali, zahanati, kituo cha afya sio le jengo. Unaweza kuona jengo zuri kabisa unaita hospitali hii, lakini hamna daktari mwenye uwezo, hamna muuguzi mwenye kufundishwa na mwenye heshima, hamna dawa, hamna maabara ya kufanya uchunguzi. Lakini wenzetu wakizungumza sema tumejenga vituo vya afya vingi tu. Suala si kujenga majengo. Majengo hayo yaweze kuwapatia wananchi huduma bora ya Babu Ali. Kwa hivyo ilani nasema ni ahadi. Sisi tuliwaahidi tungekwenda Ikulu, tungewachukua safari yetu, tukaenda wapi? Tukaenda wapi? Singapore. Na sisi tulikuwa hatuna, si ndoto za Linacha. Tushajitayarisha. Tushajua Singapore iko vipi, hapo waliofika tuka vipi, na sisi tufanye nini ili kwa muda mfupi tufike hapo. Na mwingine anasema hapa, angekuwa ni yeye asema hata hakuna haja ya sera nyingine. Tuendelee na nini? Na Singapore. Lakini unajua kila tukina mbele mambo yanabadilika, au sio? Kwa hivyo unatengeneza ilani yako kutokana na mazingira yaliyopo wakati huo. Ndio maana tunasikiliza. Mkisema kwamba Singapore basi hiyo hiyo tuiboreshe tu, basi tuiboresha sawa sawa. Hiyo hasa nasema ndiyo madhumuni yetu. Ni kipindi muhimu sana. Wamesema wote hao kwamba baada ya miezi michache tunatarajia kuingia kwenye uchaguzi. Na tunaingia kwenye uchaguzi sio kushiriki uchaguzi. Tunaingia kwenye uchaguzi kushinda katika uchaguzi. Tena tunataka ushindi mkubwa zaidi kuliko 2015. Na uchaguzi unaanza sasa. Kipindi hichi watawala wamepanga wananchi wachukue vitambulisho vyao. Vitambulisho vya Mzanzibari mkazi. Najua wengi hawaridhiki na kuwa na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, kwa sababu wewe ni mkazi tu, si wenu hapa. Sawa sawa. Hapa nini? Si penu, wewe ni mkazi tu. Wewe na mtu aliyotoka Burundi hamna tofauti. Ndio alipotufikisha watawala. Anasema ni rais wa Zanzibar, lakini akubali kwa yeye ni mkazi tu. Akubali kwa nani yeye? Ni mkazi. Sasa ndio mazingira ya sasa hivi. Pamoja kwamba hatuvipendi kuitwa Wazanzibari wakazi, lakini ndio mahitaji ya sasa. Kwa hivyo kuna umuhimu wa pekee kila mmoja achukue kitambulisho chake, kila mmoja, kwa sababu kama huna kitambulisho Cha Mzanzibari mkazi, huwezi ukapiga kura, huwezi ukaandikishwa katika daftari la wapiga kura. Ni lazima katika sifa ambayo inatakiwa, na ndio sifa pekee kwa kweli, ni kuwa na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Kwa sasa ni haki hiyo kwa kila Mzanzibari. Bahati mbaya, kama mnasema wenyewe, serikali tulionao sasa ni serikali ya kibaguzi. Hata kutoa vitambulisho wanatoa kwa ubaguzi. Si kazi rahisi. Utahangaishwa, utazungushwa, lakini wewe una dhamira. Kama una dhamira, usichoke mpaka ukitie nini mkononi. Wala haoni haya, wanasema hivi, sisi tushapeana bwana. Na kweli masheha wanapelekea watu majumbani kwao, majumbani kwao. Sasa angalia serikali inavyoendeshwa kwa ubaguzi wa hali ya juu kabisa. Kwa hivyo sisi ndio tukahangaike, lakini tunalima. Tunafanya nini? Tunalima. Na ukilima lazima utoke jasho. Utalima juani, utakuja kula wapi? Kivulini. Inshallah kwa uwezo wa Mungu inshallah. Kwa hivyo nasema wameanza Pemba. Nafikiri wako Micheweni, ndio ratiba kwanza iko Micheweni, halafu waingie wilaya ya Wete, halafu ndio wilaya ya Chake Chake. Mambo yamechanganyika. Kwa nini? Kwa sababu walikwenda na dhamira mbaya Pemba. Walikwenda na dhamira kwa punguza wapiga kura Pemba, wasiwape vitambulisho. Kwa hivyo siku ya mwanzo na ya pili ilikuwa kazi kubwa. Jimbo lina watu 6,000 7,000, kwa siku wanatoa vitambulisho 200. Lakini ndugu zetu wa Pemba wakasema huu kabisa hatuwezi kuvumilia. Wakajikusanya wote wa wilaya ya Wete, wakajikusanya Wete, wilaya ya Wete, wa Micheweni wakajikusanya Micheweni, wote kabisa, mpaka watawala kahumiwa. Mazungumzo kafanywa, wakakubaliana. Maana walipokuwa wanawaandikisha watu walikwenda kwenye shehia, sawa sawa, wanatoa vitambulisho na mchakato ni ule ule, wanasema watu wote ndio wilayani. Kwa hiyo baada ya mazungumzo wakubaliana watakwenda kwenye masheha, kwenye shehia. Hata huko wakaendelea na vitimbi vyao kama kawaida. Nasema tangu tuanze mfumo wa vyama vingi hapa, hivyo vitimbi vinafanywa, wapiga kura kutoka bara wanaletwa kwa wingi. Kweli uongo? Haya, mwaka gani wameshinda? Huko mwaka wameshinda hawa? Kwa hivyo hala hivi vitimbi vyao hivi kama sio watu wadogo nini? Wengine wanapiga kura 5 5 6 6, kweli uongo? Na bado wakija kihesabu wanaona wako chini. Na 2015 ndio walikuwa chini zaidi. Kwa sababu tulikuwa na hesabu zote. Kwa hivyo wala msishughulike na vitimbi vyao hivi. Wewe hakikisha unapata kitambulisho chako. Hicho ndio silaha ya kumweka pembeni CCM. Wamepanga baada ya kutoa vitambulisho kutafuatiliwa mara moja na uandikishaji wa daftari. Kwa mfano Micheweni ambao ndio walianza vitambulisho, wanatarajiwa kuanza kuandikisha daftari tarehe 18 mwezi huu.
Kwa hiyo hapana muda hapo. Aliwaambia kwamba kahakikishiwa na idara ya vitambulisho kwamba watakuwa Wazanzibari wote wamepata vitambulisho vyao. Hiyo ni kauli aliyotoa, lakini na hakika alikuwa anajua kabisa kwamba si kweli, lakini wanatekeleza mpango wao. Sasa sisi tukazane, sawa waheshimiwa, tukazane tupate vitambulisho vyetu, na daftari likija twende tukajiandikishe, upate kipande chako cha kupigia kura. Bila kipande hicho, siku ya kura hutopiga kura. Mnanielewa? Mnanielewa waheshimiwa? Kwa hivyo tukazane, shime shime shime. Nani huyu Gora anasema hata mtoto mdogo mwanamke sasa hivi unajua kama ni mtu wa miaka 60, kwa ndo kwanza miaka 20. Kwa sababu ya nini? Ya shida ilivyo. Shida ilivyo. Tunataka hii shida iondoke. Tupate serikali yenye viongozi. Tupate serikali, sio serikali yenye watawala. Leo utawala wa hapa sasa kazi yao kubwa ni kuendelea kujenga chuki na kuwagawa watu. Mtu anaita rais, badala ya kuunganisha nchi anaendelea kuwagawa watu, anaendelea kujenga chuki miongoni mwa wananchi. Mimi ningefahamu, angesema Mwakitobe kwamba zamani Mwafrika hapa alikuwa hawezi kustarehe, hana raha, na mtu akistarehe anafungwa. Angesema Mwakitobe ningeelewa, lakini anasema mtu anasema ni Mzanzibari, tena mwenyewe anajisifu anayejua historia ya Zanzibar. Hapa kabla ya mapinduzi si kulikuwa na vitu kama African Dancing Club, wakipiga madance wakaenda wakicheza, nani akakamatwa akatiwa ndani? Mtu mzima anatia chuki kwa jambo anajua kama si kweli. Kulikuwa na jumuiya mbalimbali na mambo yao. Jana mmoja ananiambia hata kina marehemu Thabit Kombo walikuwa na jumuiya yao wapi pale Kikwajuni, wao wakivaa darsi tu jioni wafanya mambo yao, hapana mtu anauliza. Leo nasema kwamba watu walikuwa hastarehe, watu wa Afrika. Ukistarehe wewe unatiwa ndani
Thabit Kombo alikuwa mlezi wa Ikhwan Safa.
ne kabisa. Sasa jiulizeni, mtu huyu ana nia gani? Ana nia gani? Kwamba yeye badala ya kuunganisha watu anawagawa watu, anatia chuki watu. Huyu kaweka vijana mbalimbali makambini, na vijana wale wanajengwa chuki tu basi, si jengine. Seif sijui ni mtu mbaya sana, ni mjomba wake Jamshidi sijui. Kama sisi haitawali hapa, ikija hicho chama cha ACT mtarejeshwa utumwani kama zamani. Mama zenu watasagia kwa machuchu. Jamani, hata hizo siku hizo huyo mama alikuwa na chuchu kiasi gani aweze kushagia? Yaani wanajenga chuki tu basi. Kwa hivyo mimi nakubaliana na nyinyi kwamba Zanzibar inahitaji ukombozi. Sio ukombozi na watawala wetu wa nje tu, ukombozi wa fikra zetu sisi Wazanzibari ambazo zimetoa sumu. Zimetoa sumu. Tunahitaji ukombozi. Ndio maana tunasema Suala la kupigania haki yetu, kupata Zanzibar yetu, tuendeshe mujibu wa mila, silka na desturi zetu. Mko sahihi kusema kwamba sasa mila zimeharibiwa, na moja kuharibu ni kwa watu kuingia tu ovyo katika nchi. Watu wanaingia ovyo katika nchi, vijana ni watu wa kuiga. Kama vile mtu hajui yeye kwamba athari yake nini. Maana mtu akijifikiria kama mimi na watoto na mke niwekwe mbali na watoto wangu miaka miwili tu, athari gani nyumbani kwangu itatokea? Mtu afikiri. Mtu anafika mpaka kwenye majukwaa anasema kwamba wache wanye kwenye ndoo huko. Wewe unajijua we? Kwa hivyo anasema tumefikishwa hapo. Waheshimiwa, tumefikishwa hapo. Kwa hivyo tunahitaji ukombozi. Ukombozi wa mawazo, tuondoe chuki katika nchi. Sote ni wamoja. Wazanzibari wote ni wamoja. Kabisa kabisa. Na ndio tabia visiwa. Sisi ni visiwa. Kuna watu wa Pemba, kuna Wahadimu, kuna Watumbatu, kuna watu ambao mchanganyiko wamekuja, ambao wamekubali Zanzibar kwani ni nchi yao. Ni wananchi wa Zanzibar wote hao ni Wazanzibar. Hakuna sababu yoyote ya kuwagawa watu. Hakuna.